This is Church Breakfast.
Neema, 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 neema imenibeba. Neema, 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 neema imetubeba. Vile nilivyo hapa nilipo, wewe Baba unajua nilikotoka.
Oh yes, oh yes, oh yes, familia ya Church Breakfast. Sasa ni time nzuri sana ya exclusive interview, mabibi na mabwana. Mambo ni matamu sana. Hii ndio time ya kujua kinaga ubaga cha mgeni ama wageni kwa uzuri sana. So nikukaribishe, karibu sana sana sana. Leo niko na Ikupa Mwambenja. Karibu sana Ikupa. Uko vizuri?
Asante, niko poa.
Na kuona unang'aa. Tayari sana. Maisha ni matamu sana haya. Hii dunia.
Mm, Amina.
Dunia ni nzuri sana. Dunia imekukubali au wewe umeikubali dunia?
Eh,
Imekukubali au umeikubali? Umekubaliana na maisha au maisha ndo yamekukubali?
nimekubaliana nayo na maisha. Of course, maisha amenikubali.
Hatari sana. Hongera sana katika hilo.
Asante.
Safari ya Ikupa Mwambenja katika kiwanda cha gospel ndo tunataka tuweze kuifahamu.
Mm, ndio.
Kwanza, mpaka sasa hivi una miaka mingapi tangu umeanza kuimba?
Eh, of course, nimeanza kuimba 2010 na nimeanza kuimba nikiwa mdogo. Nimeanza kuimba nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo. Okay.
Yeah, nimeanza kuimba nikiwa mdogo Sunday school, lakini kuingia studio nimeanza kuingia mwaka 2012.
Oh yes.
Ndio.
Okay, sawa. Nataka kuweza kujua sasa ndani ya hii miaka mpaka hapa ulipofika.
Mm, mm.
Kwanza unajivunia kile unachokifanya na unayaona matokeo kwamba sasa katika uimbaji wangu kweli matokeo nayaona.
Kiukweli najivunia ninachokifanya na matokeo nayaona kwenye huduma yangu.
Oh yes. Wow. Safi sana.
Ndio.
Na umefanikiwa kuachia albamu kama albamu katika hii miaka yako yote?
Ndio, nimeachia albamu yangu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Adonai, lakini pia na albamu yangu ya pili ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Siwezi.
Oh yes. Oh yes.
Ndio.
Okay, katika albums ambazo umeziacha hizi mbili, ipi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa zaidi?
Ndio. Kiukweli namshukuru Mungu, albamu yangu ya pili imekuwa ina mapokezi makubwa sana.
Amazing sana.
Ndio.
Okay, katika uuzaji wa album tunafahamu miaka ya nyuma tulikuwa tunauza kwa wasambazaji, tunagonga kopi na nini.
Mm, ndio.
Sasa hivi mambo yako digital.
Yeah.
Wewe album zako unaziuza vipi? Yaani pesa zinaingiaje kupitia albums?
Pesa zinaingia kupitia, yani saizi mziki umebadilika.
Oh yes.
Kwa hiyo mziki unauzwa kwenye online.
Okay.
Kwa mitandao yangu mfano YouTube, kuna Boomplay, kuna Spotify, digital platform zote.
Oh yes. Digital platforms zote yani. Okay, kule zinaingia, senti zinaingia.
Mm, ndio. Eh?
Unachungulia chungulia.
Tuna, yeah, tunashukuru Mungu zinaingia.
Na kwenye hard copy labda ukienda sehemu labda kuwauzia watu flash na nini, ama huwa uuzi flash?
Flash nauza, lakini sasa hivi kiujumla mziki upo kwenye platform.
Okay. Ndio.
Unaweza kwenda na flash, mtu akwambia ngoja nisha download nyimbo ninayo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mwanamuziki yote ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, asilimia kubwa kazi zake anazifanya kwenye platform.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Tumekusikia sana.
Mm.
Tumeona nyimbo zako nyingi nzuri. Kila mtu ana wimbo wake anaopenda.
Ndio.
Wewe una wimbo gani unaopenda wa kwako?
Katika nyimbo zangu mimi napenda wimbo unaitwa Neema ya Mungu Imenibeba.
Ehe, kwa ujumla. Neema ya Mungu imenibeba.
Neema imenibeba. Mm.
Yaani wewe mwenyewe ukiusikiliza huko kuna kitu.
Yeah, na feel kitu kwamba hii nyimbo mwenyewe tu inanihudumia, sio inahudumia watu, na mimi mwenyewe kuna kitu napata.
Okay. Okay. Na message yenyewe ulivyoiandika ni kwamba inayahusu maisha yako pia.
Ndio.
Oh yes, neema imetubeba.
Ndio, ndio. Eh, ndio.
Neema ya Mungu imetubeba. Yaani kwanza ngoja kwanza tunaipata hii track. Neema imetubeba.
Ndio.
Neema, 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 neema imenibeba. Neema, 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 neema imetubeba.
Kuna namna ambavyo watu wamekuwa wanajifunza pia.
Ndio.
Kuna wengine wanachipukia wakimwona Ikupa da.
Mm. Mm.